Watu 16 wamefariki kutokana na makali ya virusi vya korona huku wengine 723 wakithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo. Hii leo wizara ya afya imeonya vijana kuwa wamo hatarini na kuwa ni muhimu kwao kusitisha mikutano na sherehe za aina tofauti. Chemutai Goin anatufungulia taarifa zetu.
Huku maafisa wa afya wakiendelea kutafuta tiba ya ugonjwa wa COVID-19, vifo vinavyosababishwa na maambukizi ya virusi hivyo vimeendelea kuongezeka kwa idadi ya kuogofya. Saa 24 zilizopita, wagonjwa 16 wamefariki na kupelekea jumla ya vifo kufikia 341. Katika saa 44 tu, vifo 30 vimenakiliwa.
Usije ukafikiria ati kwa sababu wewe ni miaka 20 na kitu ati huwezi kuambukizwa ama huwezi kufa ukiambukizwa. Unaweza, na inafanyika na inaendelea kufanyika.
Hata hivyo, cha kuzua hofu zaidi ni kuwa kati ya vifo vya leo, 5 ni wale ambao hawakuwa na historia yoyote ya kuugua magonjwa mengine. Wawili kati yao ni wanaume wenye umri wa miaka 24 na 28.
The fact that we have stopped alcohol being taken in bars is not is to stop you from socializing. It is not to shift the socializing into turning your house into a karumaindo or to a shebeen that people go and drink alcohol in.
Wizara ya Afya pia ikinakili visa 723 vya maambukizi kati ya sampuli 8679 vilivyochunguzwa. Jumla ya maambukizi sasa imefika 20,636. Wagonjwa wengine 44 wamepata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Hii virusi katika nchi yetu ya Kenya haichagui. Haichagui.
Waziri Kagwe amedokeza kuwa imebidi waimarishe jinsi wanawafikia wale wanaodhaniwa kutangamana na walioambukizwa, kwani idadi ya maambukizi imeongezeka maradufu na kutatiza shughuli hii. Huku idadi ya maambukizi na vifo vinavyotokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ukiendelea kuongezeka, Wizara ya Afya inaendelea kuonya Wakenya na hasa vijana wanaopuuzilia mbali masharti waliotoa kuyafuata ili kuhakikisha vita dhidi ya ugonjwa huu vinashindwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.